Kakamega tunakuja Saturday na hata nikwambia hivi, nyi ma MPs mmeitwa State House leo. Tumewaona na mmeitwa. Team Linda Wananchi, sisi ndio Sifuna, tuko na rally yetu Kakamega Saturday.
This coming Saturday, all eyes will be on Kakamega as the highly anticipated Linda MwanaNchi Tour led by Edwin Sifuna takes center stage. Last weekend, the Kitengela rally gave us a preview of what this movement looks like on the ground. Massive turnout, crowds were loud, and the energy was crazy. This time in Kakamega, the expectations are even higher.
Kakamega ndio itakuwa mother of all.
If you want to know how the ground feels, just look at social media. Kenyans on X, TikTok, and Facebook are already hyping up the rally.
Tunakuja Kakamega na kuna kitu yenye inaweza tuzuia.
Sisi ndio Sifuna.
Hey, sisi ndio Sifuna na tunakuja.
Na Team Babu.
Team ni Linda Mwananchi. Wachana hizo timu zingine za wazee.
Yes.
Hey.
Memes, posters, and mobilization videos are viral, creating a momentum that no amount of tear gas can easily suppress.
Wadau, Linda MwanaNchi Tour tena imerudi. Na this time inaenda kukua Kakamega. Na this time ni bigger and better. Mwenye alikuwa na underrate hii team, shauri yako.
Reliable reports suggest that State House is in full-blown damage control mode. President William Ruto is reportedly worried about the shifting ground in Western Kenya. In a move that screams emergency, the president recently summoned Kakamega MPs to State House. When a president starts calling local MPs for private sit-downs days before a rally, you know the pressure is working. Many see the meeting as a strategic counter move. At the same time, there are reports that efforts are underway to disrupt the Kakamega rally, similar to what happened in Kitengela. Goons and heavy police deployment might be used to ruin the event.
Tunasikia fununu ati mnapanga kuvuruga rally yetu ya Kakamega. Nataka kuambia hivi, mtu yeyote mwenye ako na plan ya kuharibu rally ya Linda Mwananchi yenye itakuwa Kakamega this Saturday, unalala, sijui unaota, sijui unafanya nini. We are coming. Na Kakamega tunaenda kujaa na itakuwa more fire. Mtume mapolisi wengi sana na mtume mapolisi na tear gas ambayo ni original. Ile tear gas yenye mmeturusha nayo Kitengela ile ilikuwa fake. Hata imeniharibu macho. Imeniharibu macho. Leteni vitu zenye ziko original. Pesa yetu lazima ifanye kazi. Na rally bila tear gas sio rally. Rally ya ODM bila tear gas hiyo sio rally ya ODM. Hizo zenu, hizo ni matakataka, magasia.
You see, Kakamega is not just another stop on the rally map. It's a political nerve center in the Western Kenya, a region that really matters deeply in national power calculations. If Kitengela caused discomfort, Kakamega threatens to cause panic.
Wadau, Linda MwanaNchi Tour tena imerudi. Na this time inaenda kukua Kakamega. Na this time ni bigger and better. Mwenye alikuwa na underrate hii team, shauri yako. It's high time you smell your coffee. Hii team ya kina Osotsi, ya kina Caleb Amisi, ya kina Sifuna, ya kina Orengo, ya kina Babu Owino, hii team ni mbaya. Na mimi nataka wase wote wa Western, hizi makaunti zote zenye ziko within Western, Kisumu, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia, hadi watu wa Eldoret, tunataka bwana mkuje bwana Kakamega. Sasa hii hata sasa ni walking distance. Kama una fare, event inafanyika 21st, inafuata sasa hii uko umeanza kutembea, tukupatane Kakamega. Tunataka tujaze huko Kakamega paka to make political statement. Sifuna ndiye anafaa apewe certificate ya ODM, asimame president come 2027. Huyu ndio mtu mwenye anaweza saidia raia. Huyu ndio the sober mind yenye tuko nayo kwa saa hii, wadau. Na Raila alishaona, ndio maana Raila hajai disagree na yeye, wadau. Sasa kama uko within any part of Western Kenya, tupatane Kakamega, na this time inaenda kukua kubwa, inaenda kukua mbaya zaidi. Hata raundi hata tear gas haitatutoa mbio, wadau. Hata tear gas ikikua, hiyo bado ni resources zetu. Tear gas pia saa zingine pia lazima ikue ndio onyesha event ilikuwa very very successful. Asanteni sana, tupatane Kakamega. Linda MwanaNchi Tour. This time ni mbaya.
Sisi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna. Na ni Babu kwa sababu Kakamega tunakuja Saturday. Na hata nikwambia hivi, nyi ma MPs mmeitwa State House leo. Tumewaona na mmeitwa. Kama mko na mpango ya kuharibu rally ya Saturday, tunawaambia hivi, ile ya Kitengela bado hatukuwa tumejipanga.
Sisi ndio Sifuna.
Hatukuwa tumejipanga. Hii ya Kakamega hii mkijaribu, hata hiyo Kakamega itaharibika yote.
Sisi ndio Sifuna.
Tutaharibu hiyo Kakamega yote. Baraza usicheze na sisi.
Sifuna.
Tunakuja Kakamega na kuna kitu yenye inaweza tuzuia.
Sisi ndio Sifuna.
Hey, sisi ndio Sifuna na tunakuja.
Na Team Babu.
Team ni Linda Mwananchi. Wachana hizo timu zingine za wazee.
Yes.
Hey, na wazee mtatii.
Team Caleb Amisi. Yeah.
Mtatii na ni sisi ndio tuko na sisi ndio Sifuna.
Lazima. Sisi ndio tuko.
Wale wazee
Wazee waende Uganda.
Sisi ndio Orengo.
Hii ni Kenya.
Sisi ndio Caleb Amisi.
Na sisi ndio Babu, na sisi ndio Orengo.
Sisi ndio Osotsi. Sisi ndio nani?
Sisi ndio kila kitu, na sisi ndio wananchi.
Sisi ndio Sifuna.
Na sisi ndio wananchi bado.
Na sisi ndio ODM.
Na sisi ndio ODM.
Sisi ndio ODM.
Ati Linda ground, Linda ground ya mamako. Sisi ndio ODM ya baba mwenyewe.
Ndio hiyo.
Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, tumeona wakati Sifuna amepanga mkutano kuja Kakamega tarehe 21 na wewe umepanga mkutano yako ya Kolongolongo tarehe 22, unataka kukuja hapa. Umekutana na wabunge kutoka Kakamega mzima, mnapanga vile mta counter effect ya Sifuna hapa Kakamega. Mheshimiwa Ruto, mimi nakuambia kitu moja. Huwezi ukafinya muharo na kidole kimoja. Mkutano ya Sifuna ni kama muharo ambayo imefika. Mtu amekula maharagwe amechanganya na samaki. Kama ni kuhara atahara tu, hata ufunike na vidole bado muharo itapita.
Apparently, your president ameita MPs wote wa Kakamega State House awapikie chai ya 5 million na mandazi za 10 million na probably wakule sausage za 1 billion, ahead of the Linda MwanaNchi Tour. Wewe ni mbaya walai, ni mbaya guys, ni mbaya. Mimi nikiwaambia ni mbaya, mjue ni mbaya. Ni mjue kwanza watu wenye walikuwa Mombasa, kuna mtu hiyo siku alichenjiwa diaper mara tatu juu ilikuwa sahi uko State House kuna mtu amejikula nywele inaisha kwa kichwa. Ai, ni mbaya, ni mbaya. Cheki na bado tunataka kukanyanga shingo sana, msipumue. Tulikuwa tumemonda tumbo, mlikuwa mnapumua kidogo. Tunataka kukanyanga one time.
Mbaya. Walikuwa wanasema oh, ati ile mkutano ya Kitengela ati hiyo ilikuwa ya Wakikuyu, ati hiyo ilikuwa ya Wakamba na Masai kidogo. My friend, sasa tunaileta Kakamega kwa Waluhya wenyewe, na kulingana na ile mobilization nimeona pale TikTok, X na WhatsApp inafanyika pale, ile mkutano yenye Sifuna atafanya Kakamega itakuwa kubwa sana, itajaionekana, ijawahi onekana. Je, endeleeni kuweka wivu ati oh, huyu kijana ati hawezi sustain, oh kijana sio finance na nani, oh kijana wapi? Kitu ya maana kwa hii siasa ni wananchi vile wanataka. So watu wa Kakamega, watu wa Bungoma, watu wa Vihiga, watu wa Trans Nzoia, watu wa Busia, nyinyi wote mrepresent hiyo siku. Lazima muonyeshe hawa watu huyu kijana ni mnoma home and away, Sifuna ni mnoma home and away. Unaona? So nyinyi pia lazima mshikilie mtu wenyu vibaya sana. Na tunakuja huko weekendi. Tuko huko mbaya sana Saturday. Kakamega happen. Alafu tuende Mbale, Vihiga. Pana cheza. Ni Sifuna moment.
Watu wa Mulembe Nation, mumejipanga. I'm receiving your DMs. I just had to do this video and say big up. Naona venye nyinyi watu mnajipanga. Leo asubuhi nimeamkia conference call na wanawake wa Busia wengi, more than 200. Wanaongea venye wanajipanga wanakuja Kakamega. Pascalia, Mary Jakait. I needed to give you a shout out because najua tunapatana Kakamega. You guys, the women of Mulembe Nation, you must show up for your son. You must show up for Mwami. Sisi tumemshikilia. Nyinyi by the way msipomshikilia mtakuwa mmeanguka mtihani. Lakini sisi tunatoka kwenye tunatoka na watu wanatoka very far and wide to come in Kakamega to witness this historic moment when you guys crown this king. Munasikia? Hii musilalie masikio, but nimeona wanawake wa Busia mmejipanga. Kwa hivyo tupataneni Kakamega Saturday. Sisi ndio Sifuna na kina Babu Owino, Osotsi, Caleb Amisi, James Orengo, Richard.